Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, mpenzi mtazamaji popote pale ulipo duniani. Imran ibnu Hasin radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah, sahabi katika masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, anatusimulia tukio ambalo limepata kutokea mbele ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anasema moja ya masiku tukiwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tahamaki ameingia mtu mmoja katika kikao chetu. Mtu yule akiwa ana kitu kama hichi, ana chuma kama hii, ameivaa sehemu kama hizi, na wengine wanavaa mkononi kabisa. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamuuliza, ma hadhihi, ni nini hii chuma uliovaa? Ni nini hii shaba ulicho au ulioivaa katika mkono wako? Sahaba yule akasema, minal wahina, nimeivaa ewe Mtume Muhammad kutokana ni kinga kutokana na ugonjwa wa wahina, ugonjwa maarufu katika jiji la Madina. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, unbudhha anka, ivue haraka kabisa, itupe haraka kabisa. Kwa nini? Fa innaka law mitta wa hiya alayka lan tufliha abada, kwani hakika ukifa nayo, ukifa hali ya kuwa umevaa chuma kama hii, ukaitikadi hii ni kinga, ukaitikadi hii ni dawa, ukaitikadi hii ni hirizi, basi huko unakoelekea akhera hautofaulu kabisa. Wengi wetu tunavaa kitu kama hichi. Ni haram muislam kuvaa chuma kama hii kwa nia na kwa malengo ya kuamini ni dawa au kinga. Atosha Allah kuwa kinga yako na Qur'ani na dua zilizothibiti kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.